What's good everybody, ladies and gents, my name is Peter Sawe nikiripoti live on live kutokea hapa hapa Pazia TV, and of course fedha tayari ziko on na kipindi hewani hivi sasa ni Kijiwe cha Gospel ambacho kitakuwa kunarushwa na mimi MC Peter Sawe. Of course ni kipindi kipya ambacho kitakuwa kinazungumzia hususan maswala na mijadala ya gospel, na tutakuwa tuna deal na watu kadha wa kadha ambao wanahusika kwenye industry hii ya gospel ndani ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, wawe waimbaji, music producers, video directors, lakini pia wachungaji, bila kusahau hata wale wanasiasa ambao wanahusika kwenye muziki huu wa gospel kwa namna moja ama nyingine. Na season 1 episode ya kwanza niko na mtumishi wa Mungu, ladies and gents, Peter Osborn Mshana. Mambo vipi brother?
Fresh, mambo vipi?
Safi, shalom.
Shalom.
Bana, hongera sana kwa kupata bahati ya kufungua kipindi hiki kwa mara ya kwanza. Unajisikiaje kuwa mtu wa kwanza bana
Najisikia vizuri mara zote. Pazia TV imekuwa ikinipa kipaumbele na ni neema ya Mungu na grace tu, kwa sababu angeweza kuanza na yoyote, angeweza kufanya na mtu yoyote, lakini ni kwa sababu ya neema, sio kwamba tuko special sana.
Oh yeah. Okay. Okay.
Yeah, neema tu ya Mungu inatusaidia.
Yeah, sure thing. Yeah, okay.
Yes.
Kabla hatujaanza interview nitoe kwanza pole kwa Osborn Ministry kwa kuondokewa na the coolest dad, baba mzazi wa Pastor Tony Kapola.
Yeah. Yes. Yes.
Pole sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mzee wetu.
Okay.
Imekuwa ni baraka. Kwa kweli ni the coolest dad ever, ambaye kwa kweli mengi amejieleza, waliokuwepo kwenye msiba, waliohudhuria wameona na tumepata nafasi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Tony Osborn Kapola.
Oh yeah, sure.
Yeye amekuwa ni baraka yetu ambayo sasa tunamwangalia na kumtazama kama kioo, na Mungu amekuwa mwaminifu, amemtia nguvu. You can imagine kwenye mkesha ule mkubwa ameweza kuwepo na kuhudumu hali ya kuwa tuna msiba, lakini the man of God ameendelea kuwa na moyo mkuu wa kumtumikia Mungu.
Sure thing.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na tunajifunza pia, unajua kwenye kila hatua na kila jambo linalotokea tunajifunza na kukua.
Unachukua kama changamoto na unajifunza kukua pia.
Yes, we learn and we grow.
Sure thing.
Tunakuwa na kuongezeka kila siku. Namshukuru Mungu sana kwa kila jambo ambalo limetokea.
Okay, pengine sidhani kama ushai kumuona, of course labda wanasema ni mbaya kumzungumzia marehemu ya, ila kama ulishai kubahatika kumuona the coolest dada, alikuwa ni mtu aina gani kiufupi kabisa?
Yes, mimi nimebahatika kumuona mzee na nimebahatika pia kumsalimia, kuzungumza naye mawili matatu. Mara nyingi amekuwa akija kanisani. So nakumbuka siku moja nilibahatika kwenye mkesha mmoja aliwahi kuja uwanjani.
Ule ulifanyia leaders pale.
So nikapata nafasi, yes, nikapata nafasi ya kumuona, tukazungumza, tukasalimiana.
Okay.
Unajua kilicho ni surprise, yeye ananijua mimi wakati huo ndo namfahamu, anakufahamu, yani anakujua, yani anawajua watu kiasi ambacho
Na okay, analijua lile jina Peter Mshana. Okay.
mzee anawezaje kuwajua wote, yani anatufahamu, alikuwa anaipenda huduma ya mtumishi wa Mungu, anafahamu watu wote ambao wanafanya kazi na mtumishi wa Mungu alikuwa anawapenda na anawafahamu kwa majina na kwa vitu wanavyofanya, na kwa kweli amekuwa ni baraka.
Okay.
So na ana upendo mkubwa, yani kitu pekee ambacho nilikiona kwake wakati wa uhai wake ni upendo ambao mtumishi wa Mungu baba yetu alikuwa ameubeba, ni upendo mkubwa sana.
Okay.
So Pastor Tony kwa kweli ni zawadi pekee ambayo ametuachia huku ulimwenguni, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo.
Okay. Okay, bana, may his soul rest in peace, the coolest dada.
Yes, amen.
Okay, nikupongeza sana Peter Mshana kwa kazi nzuri ambazo umekuwa ukizifanya za gospel.
Nashukuru.
Nikupongeze sana. Kabla hujatoa project yako hii mpya, back on the days ulikuwa unatoa nyimbo kama ni za tenzi hivi.
Nashukuru sana. Yeah, album ya Ingia Rohoni.
Ingia Rohoni ni kama tenzi ambazo zilikuwa unazirudia sasa wewe.
Yes.
Yeah. Lakini pia zilikuwa, nataka kufahamu hii project ilikuwa chini ya nani? Ilikuwa chini yako wewe ama ilikuwa chini ya mtu?
All right.
Sababu tunaona kwenye YouTube account yako sijui kama zipo, lakini ulikuwa unazitoa kwenye Instagram tunaziona, ila kwenye YouTube hatuzioni.
All right. Kwenye Instagram na kwenye YouTube mlikuwa mzioni.
Yeah, sure thing.
All right. Album ya Ingia Rohoni ni project ya management yangu ambayo nafanya nayo kazi ya JM Records. Na kwa ujumla mimi pia ni JM. So na JM maana yake JM ni Jerusalem.
JM kwa mtu ambaye haifahamu ni okay.
JM maana yake ni Jerusalem.
Yeah, sure thing.
Sisi ni tunamtumikia Mungu. Nishasema JM ni kubwa. Huwezi kuzungumzia JM moja nizungumzie mimi.
Naona studio lakini picha iko hapa.
Huwezi, yes. So na hapa ni studio tu.
Okay.
Tuna studio 1 na hii ni studio 2. Mungu ametupa nafasi, ametupanua na kutuongeza kila siku.
Oh, sure thing. Okay.
And plan yetu sisi kama JM ni kuwa na studios nchi nzima, kila mahali.
Oh, sure thing.
So hapa tumeanza, bado plan yetu sisi ni kuwepo ulimwenguni. Plan yetu sisi hatufungui tu studios au tunakuwa na vituo watu waone, no, we want to spread the gospel kwenye level kubwa ya kwamba hivi ninavyokuambia mwakani tunafungua nyingine mkoani, the big one, yes.
Oh, sure thing. JM. Oh, sure thing.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo anatupa, na ninamwamini Mungu kwa maono ambayo ninayo pamoja na JM na watu wa Mungu ambao nafanya nao kazi ni makubwa.
Okay.
So ile ni project ambazo na hatujamaliza kwenye ile album, hatujamaliza mpaka sasa. Kwenye ile album tuna almost nyimbo zisizopungua 20,
20 songs in one album, okay.
20 song ambayo mpaka sasa hivi sio tenzi, zina phases.
Zote ni tenzi ama okay.
Umesikia phases ya tenzi, kuna worship song, kuna praise song, kuna nyimbo ambazo watu wameziimba zamani, zilikuwa zina kitu cha pekee sana.
Okay.
Unajua hata zile tenzi ukizisikiliza you will get something new, kwa sababu tuna ufanya ule mziki kuwa bora na tunafanya kwenye level ya level kubwa kidogo, kwa maana kwamba kila mtu anayesikia mziki ni tenzi, lakini akiisikiliza anapata kitu kipya, inakuja kwa mfumo mwingine.
Okay.
So tuna nyimbo ambazo muziki unakuwa, wewe mwenyewe unafahamu.
Sure. Nafahamu ndio.
Muziki wa zamani saa hizi tukiupiga, kuna wakati unaweza ukafikiri kama ni wa sasa.
Sure thing.
Ni kwa sababu ya tone, melody, lakini rhythms na watunzi waliokuwa wametulia kuzifanya hizo nyimbo. Mimi naweza kusema Roho Mtakatifu ha expire, labda niweke hilo neno. Kuna vitu vina expire, lakini Roho Mtakatifu hawezi ku expire.
Ni yule yule.
Yaani kitu kilichofanyika miaka ya nyuma kikifanyika sasa hivi kwa roho yule yule unakiona kama ni kipya.
Sure thing.
So kwenye ile album ziko kama 15. Kuna project za ambazo utazikuta kwenye account yangu ile ya Official Minister Peter Mshana YouTube, ambazo pia nafanya nyingine na JM, lakini kule niko nafanya kazi na watu wengi. Mimi sijajiwekea sana mipaka, hata kama kuna mtu anasikia kufanya kazi na mimi, akifika tu kwenye level ya makubaliano mazuri ya kwangu, tukakaa chini tukaweka vizuri, tunaweza kufanya naye kazi. Naweza kufanya naye kazi kwa sababu Mungu ametupa kufanya hii kazi na watu wake ili kuipeleka ulimwenguni.
Okay.
So JM kama nilivyokuelezea ni Jerusalem, na sisi tuna studios, tuna record, tunafanya recording, tuna audio production, tuna video production, lakini pia tuna watu wa mambo ya tunasema digital content creators, tuna watu wanafanya IT, wana branding, tuna watu wanafanya hizi mambo ya marketing, tuna watu wengi sana, ndugu zangu akina Mr.
Okay. Branding. Oh, sure.
Face wanafanya vitu vikubwa kwenye JM ukiwakuta huko. So tunafanya mambo mengi na Mungu ametupa nafasi ya kumtumikia hivyo.
Ya kufanya hivyo. Sure.
Yes.
Okay, umetoka huko na sasa hivi umetoa video na audio inafahamika kama Yesu Amefanya.
Amefanya.
Yo, sure thing. Na ni muda kidogo ulikuwa hujatoa wimbo.
Yeah.
For the first time Mshana umetoa wimbo sasa.
Yeah.
Ya, kwa mapokezi ya wimbo tuongelee kiufupi yamekaaje? Maana nimeona wimbo sasa umezaa mpaka umeamua kufanya sasa ibada sasa ukaipeleka Iringa.
Yeah, peleka ibada Iringa.
Yeah, sure thing.
Wimbo wa Yesu Amefanya ni mimi nimeutoa kama testimony na ni ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Unajua safari yangu ya muziki nilikotoka, nilipo na ninakoenda, naona changes kubwa. Kuna namna nikikuonyesha matukio yangu ya zamani na vitu vyangu na sasa hivi it's too different. Mungu ametutoa mbali sana. So ndani mle nimeimba testimony. Ukisikiza verse ya kwanza utasikia si mimi ninayeishi sasa bali ni Yesu katika maisha yangu. Si mimi ninayeishi sasa, ni Yesu katika maisha yangu. Ni namna ambayo naona mambo yangu na namna Mungu alivyonichukulia, yani Mungu ameweza kunibeba mno kiasi ambacho sina hata point ya kwangu ya kujisifia kwa chochote.
Okay.
Sina point hata ya kwangu moja ya kujizungumzia mimi kwa chochote kwamba nimefanya juhudi sana au nimepambana sana kuwa hapa. No. 100% neema ya Mungu imenibeba.
Okay.
Mungu amenisaidia sana.
Wanasema saizi wasanii wa gospel, ama let me use the term waimbaji wa gospel, imekaa vizuri zaidi.
Yeah.
Tunatoa sana nyimbo za inspirational songs za kuwa inspire sana watu kuliko nyimbo za kumwabudu Mungu. Kwako hii unahisi wimbo wako umekaa katika kategori gani? Inspirational song ama kumwabudu Mungu? Ukisikiza vizuri ni wimbo ambao unamtoa, yani unataka kuminspire mtu kwamba hey, don't give up, mimi nimetoka huku nimefika sehemu fulani.
Wow. Yes. Kwamba kufanya inspiration song sio dhambi. Kwanza nianzie hapo. Kufanya inspiration song sio dhambi.
Ila ni soko nataka mfanye hivyo.
Tuwezi kusema soko linataka hivyo. Ila muhusika anayefanya anaona nini?
Sawa. Unaona nini?
Alright. Nikija kwangu mimi ninachoona, kama nimekuwa, unajua ninafanya kile ambacho nimekuwa influenced nacho. Kimeni influence, nafanya uhalisia. Siwezi kufanya kitu ambacho ni tofauti na watu wa Mungu watakachotarajia kuona. Kuna swali uliniuliza nje ya kamera kabla tujaingia hapa. Nitalijibu yani hata kama hujaniuliza tena kutokea kwenye hii point.
Sawa. Nilikuulizaje?
Uliniambia Instagram yako tukiingia tunakutana na ibada sana. Yani unashandarize rako shata lezo cobra dia ante. Nikamwambia siwezi kudisplay tofauti na ninavyoishi.
Okay.
Maisha yangu 100%, asilimia nyingi. Mimi nikishinda hata studio, waulize hata ndugu zangu ambao nakutana nao studio, watakwambia huyu jamaa aimbe nyimbo asinene kwa lugha, aimbe nyimbo asiingie rohoni, aimbe nyimbo ambazo haziko influenced na roho na kuminfluence mtu kuingia rohoni. Sababu ndo eneo ambalo nimeitwa. Ndio maana nakuja kujibu swali lako sasa, lile la category la kwa nini waimbaji.
Okay.
Siwezi kumjibia sana mtu mwimbaji mwingine au artist mwingine, kwa sababu kila mtu anafanya kutokea kule ambako Mungu Roho amemsukuma, yani Roho wa Bwana amemsukuma kutokea huko, anapeleka kile kitu, bidhaa yake anaipeleka huko, na watu tunaipokea kutokana na vile ambavyo mtu anafanya.
Okay. Sawa. Kwa hivyo basi, tunaona saizi, zamani tulivyokuwa watoto sisi hapa tulikuwa tunaimbaga kwaya. Sawa. Tulikuwaga tukirekodi, mwalimu wa kwaya inafika kuna muda biti kama linapiga, mmeweza kuabudu kabiti kanapiga. Mwalimu wa kwaya anamwambia sasa, hey, hapo neneni kwa lugha, lieni. Kumbuka sijui tukio la kufanyia nini, kumbuka hata kitu fulani ambacho kilikuwa shida, mradi upate ile hisia, feeling, ulia. Alafu the same same thing ukienda kushoot ile video, mwalimu huyo huyo anakuambia kwamba vuta hisia, kile ulichokiimba studio, make sure unatoa machozi, unalia. Nyimbo zako kwenye kunena kwa lugha ni recorded songs. Uwepo wa Mungu unakuwepo pale wakati una record ile wimbo, then ndo unakuwa una record na producer, ama na wewe kuna namna fulani ladha unaitafuta ya kwamba hapa nikinena kwa lugha hapa, even by force kitakubali, then audience itaipokea.
Kitakubali. Kwanza kunena kwa lugha, according to the Bible, anenaye kwa lugha ananena mambo yanayomhusu yeye. Number one. Haneni, yani haneni ili kwa kujifaidia watu, ananena kwa kujifaidia yeye mwenyewe, anaijenga nafsi yake.
Oh yeah.
Niki speaking tongue hapa, ratosh kala andes kolira ama ndia sora lezo kopara dia elascovira anash liga anoskedia ma ande sovila ashtelia orala sketila maande. Wewe uelewi, shakuacha hapo.
Lakini Biblia inasema mshana, sikumbuki ni mstari gani, ila lazima kuna mtu ambaye anaweza akawa anajua, yani what you speaking about.
Ila mimi alright.
Lazima kuna mtu ambaye anaweza akajua akatafsiri kile kitu.
Sasa kutafsiri lugha, ndio maana nimerudi kwanza kukuelezea anenaye kwa lugha anena mambo ya siri ya usuya. Biblia inasema wa Korinto, ya usuya, ya muhusuyo yeye. Right?
Sure thing.
Alafu kuna kunena kwa kulihutubu kanisa. Kuhutubu na kunena ni vitu viwili tofauti. Ni heri kabisa kunena kwa ajili yako, lakini ikiwa ninahitaji kuwahudumia watu ni vyema kuhutubu. Ndio maana utakuta mtu anaweza akamaliza kunena afu akaanza kusema maneno mengine.
Tofauti ya kuhutubu na kunena ni nini?
Kuhutubu maana yake sasa ninatoka sasa niseme ni kuitafsiri Yes, ndio maana akasema mtu anaweza akamaliza kunena rado shikafu akasema Bwana asema jambo hili ili sasa kwa ajili ya kuwasaidia, kuwafaidia wengine.
Kile ambacho ulikuwa unakinena sasa. Okay. Okay. Oh yeah, sure.
So kunena kwa lugha kwa sisi tuliookoka kwetu kunatusaidia, kunatujenga, kunatuimarisha. Mimi ninaamini Peter, kila mtu ana spirit, kila mtu ana roho, hata kama hajaokoka ana roho, ana namna yake ya kunena. Naamini
Oh yeah. Kwa lugha ile ile lakini ambayo tunaitumia kama ulivyokuwa unasema hapo.
kwa lugha yake, sio kwa lugha yetu. Kwa hata kama hajaokoka ana lugha yake.
Au hajaokoka na lugha yake.
Kwa sababu
Anaweza kanena kwa lugha gani kama hajaokoka?
hakuna mtu ambaye unamuona ulimwenguni hana Mungu. Right? Hata kama hajamuexpose Mungu wake, ila a certain way ya maisha yake huyu mtu ukimtafuta tu kumuona atakuwa ana kitu ambacho anakiimitate, yani kinamuinfluence kama ibada. Umeelewa vizuri eh? Ambacho kwa hicho ana namna yake tu, yani ana namna yake ya kunena na yeye.
Okay.
Vizuri, ana namna yake.
Okay.
Ndio maana siwezi kuzungumzia dini nyingine na watu wengine, nazungumzia upande wangu kwa sisi wa Kristo. Vya sheria vya walokole unavijua tu, wakiingia mahali utawajua tu, yani wakiwepo mahali utawajua. Kunena kwa lugha kwao
Sasa hivi sasa kuna walokole wa kisasa wanasema mshana, sababu sasa hivi watumishi wa Mungu wanatuambia zamani ulikuwa mlokole hata kwa mavazi unajulikana.
sasa sasa ulokole mavazi.
Ila kwa sasa hivi, nakurudisha kwenye point. Kwa sasa hivi kidogo mlokole akiingia sehemu kumtambua kwa haraka haraka ni ngumu.
Okay.
Sababu ndio hivyo unakuta sasa walokole wa kisasa, you know what I mean. Kwa hiyo sasa mimi nataka kufahamu mshana, mtu akiwa hana Mungu, au let's say umesema kila mtu ana Mungu ila hajaokoka.
Yeah, hakuna mtu ambaye hana Mungu.
Kila mtu ana Mungu,
Yani kila mtu ambaye unamuona ulimwenguni.
ana Mungu ambaye hajaokoka, sasa ananena kwa lugha gani?
Yeah. Mtu ambaye hajaokoka ananena kwa lugha ya Mungu wake
Mimi okay, kuna wale ambao wanaamini Mungu yupo ila hawajaokoka.
ambaye kwa wakati huo. Sasa ndio maana nimesemaje, huwezi kuamini Mungu yupo alafu humjui. Am I make sense?
Na vijana wangu wengi kina mzee vizuri kina Jafe wapi
Kwa sababu gani? Yeah, wanaamini Mungu yupo ila wanamjua.
wanaamini Mungu yupo ila sasa kuifuata ile njia sasa.
Sasa ndio maana nikasema huwezi kuamini yupo alafu humfuati. Yupi? Sababu hata wanaoabudu miungu wanamfuata. Unaona kabisa kwenye miti wanaenda kuabudu. Wanajua mti unawasaidia, wanauomba wape mvua.
Okay.
Umeelewa? Kwa wanaabudu vitu, yani huwezi kuabudu usichokijua. Labda niweke hivyo. Huwezi kuabudu usichokijua. Mara zote utakuwa influenced na utaabudu.
Okay.
Ujasiri wako unatokea kwenye Mungu wako. Kwenye kile unachokijua Peter. Kama una kitu fulani unakijua sana, ujasiri wako unatokea hapo. Na ndio maana hata maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Okay.
Ndivyo mema atakavyo. Mjue nani? Mungu, ili uwe na amani.
Okay.
Kwa kila mtu anachokijua.
Sawa.
So mtu ambaye hajaokoka naye ana anachokijua, ndio maana ana ujasiri. Wasiookoka pia wana ujasiri wao.
Okay.
Wana mambo yao, wana vitu vyao, siwazungumzii. Na ndio maana sisi kazi yetu ni kuihubiri injili kwa nguvu zote, kwa roho yote, kwa moyo, kwa kila kitu tulichokuwa nacho. Sasa hivi injili tutaihubiri kwa kila kitu. Watu tutahubiri injili ili kusudi tu tuhakikishe yani wewe unamjua Mungu wetu.
Sawa. Unakuja huku.
Yaani huku kwetu utakuja tu kwa namna yoyote ile, yani utake usitake, ila sisi kwa kuwa tunaamini, yaani tunaweza tukaamini hata kabla hujaamini, tukakufuata hata kule mtaani.
Na lazima uje. Lazima uje. Sawa. Sawa, nimekuelewa vizuri sana. Mshana, wewe unaamini katika prophets, manabii?
Yes, naamini katika unabii.
Okay, sababu kuna bwana mwimbaji mmoja, kuna kabla nilimsikia kwenye interview akawa anasema Israel actually, akawa anasema inafika muda hata it doesn't, huhitaji nabii as long as unashajua kusudi la Mungu, unajua Mungu ana nia gani na wewe. Kwa jinsi gani wewe unamwamini nabii anaweza kukuvusha kutoka kwa hatua moja kwenda hatua nyingine?
Sasa kwanza sijajua engo ambayo ametokea kusema inafika hatua
Inafika hatua huhitaji nabii, prophet.
uhitaji ya prophet.
Sababu kazi ya prophet unavyofahamu ni kukutabiria wewe kwamba, sijui unaelewa. Ndio maana kuna maprophet wakiingia utasikia prophesize, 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 unatabiriaga watu kama sijakosea, right? Sasa ndo nauliza wewe, do you believe on those things kwa sasa?
I believe in a prophecy. Kwa nini? Kwa sababu kila prophecy inayotoka kwanza ni kusurprise, sio mpya. Hapo unajua nimekushtua, sababu wewe unajua prophecy ni kitu kipya. Ni kitu kipya kwako.
Wewe unayetabiriwa
Ila yeye anayetabiri anakuwa anakijua.
sio kipya. I want you to know that.
Okay.
Ndio maana amekuambia. Kwa lugha nyingine, kwa Mungu sio jambo jipya. Kazi ya unabii ni kuhakikisha tu wewe unapata hiyo information ambayo wewe hauko aware. All right, mine makes sense. Yani ni kukusaidia wewe kuwa aware na maisha yako. Unapewa unabii, unaanza ndio maana mwingine anashtuka, iye wewe ni mimi kweli?
Mimi kweli?
Kumbe ndio iko hivyo.
Kuna ile clip inatambaa ya chali mmoja hivi, mdogo mdogo anatabiri anatabiri anatabiri, afu mdada anaja afu anatupa mic, anaondoka zake.
Why? Kwa sababu
Afu anasema ni nabii ambaye yuko fida, afu akapatia.
Yes, umeona sasa? Maana yake huyo mtu hakuwa aware.
Ehe, eh.
Sasa ndo anashtuka, we amejuaje jina langu? Wow, this kind of information. Na a real prophet lazima, yani ukisikia tu nabii, yani wewe ukisikia tu nabii, kama hiyo information ukuwa nayo, na kwa sababu Mungu anataka kucommunicate na wewe, kukushtua ni kitu cha kawaida, lazima tu ushtuke, kwa sababu unabii ulivyo. Ndio maana nikasema ni information ambayo wewe huna, anayo Mungu na mtumishi wake ambaye anakupa muda huo, ndio maana inakushtua.
Okay.
Na kwa nini nasema sio mpya? Kwa sababu kwenye neno la Mungu kila prophecy ipo. Ndio maana mimi mwenzako naamini prophecy kutokea kwenye neno la Mungu.
Okay, Mshana, ushaitabiriwa?
Yeah.
Na nini kilitabiriwa kwenye maisha yako na kikatokea?
Alo, mimi nimetabiriwa vingi, vimetokea vingi sana.
Na ilikuwaje? Tupe kimoja tu.
Mimi nimetabiriwa kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na imetokea muda mrefu sana, nikiwa kadogo kabisa.
Mwaka gani? Prophet nani?
Yaani nikiwa kadogo nimetabiriwa
Nataka ambao unaukumbuka, yani ambao ni yani unaukumbuka kabisa ni mtumishi fulani alitabiri kilikuwa kitu gani na kikatokea in real life.
kwamba alright, kuna jambo moja niliwahi kutabiriwa. I remember, najaribu kukumbuka kitu ambacho recently ni vingi sasa.
Just one.
I'm trying to remember kitu ambacho I remember kuna kipindi fulani kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kunitabiria kwa habari ya mimi kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam kufanya huduma.
Okay.
Kuna mtu aliwahi kunitabiria, mtumishi wa Mungu.
Okay.
Niambia, I see you are lifting from another city. I remember kabisa. You're going to another city. Kipindi hicho sina hata mpango wa kuondoka.
Morogoro.
Kwa mimi nikawa nakataa, mimi bwana, mimi nataka mimi. Akasema no, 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 I see you are, but I see you are next, yani you are going to not only Dar es Salaam, but you are going to start in Dar es Salaam.
Mimi na Morogoro tena.
Sasa huko aliko staja kwengine nasubiria kutimie kwa sababu
Okay, kwa hiyo ulitaja sehemu mbili kwamba unatoka Morogoro unaenda Dar es Salaam.
yes, na kutokea hapo Dar es Salaam kuna mahali Mungu ananipeleka zaidi.
Ukitoka pia Dar es Salaam kuna mahali tena unaenda. Ni mtumishi gani huyo?
Atulia sasa mtumishi.
Huwezi jua amebeba baraka za Mungu. Mtu anasikiliza interview, mtumishi wa Mungu.
Yuko mbali kidogo, yuko Ghana.
Oh yeah.
Is a good man of God.
Yuko Ghana. Ulikutana naye yule au ni online seminars na nini?
Yes, ni mtumishi wa Mungu ambaye alinipata kwa njia ya mtandao ambao tulikuwa tunawasiliana kipindi fulani. Alikuwa yuko interested na huduma na kile ambacho ninachokifanya. So aliona na kweli alichokiona ni kweli.
Yeah.
Vinatokea, na sio hivyo tu. Vingi tu mimi natabiriwa vinatokea. Vingi tu unaambiwa vinatokea. Sasa prophecy inakuja, lakini kuna wanaotabiriwa havitokei. Sio havitokei kwa sababu unabii ni uongo. Hakuna unabii wa uongo kaka. Sababu hata anayetabiri uongo, maneno kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho haujui, yani maneno yakishatamkwa, ulimwengu wa roho haunaga uongo.
Lakini Sasa lakini kwenye Biblia Peter kuna mstari unasema kwamba, sikumbuki ni kitabu gani, ila unasema kabisa kwamba wapo manabii wa uongo ambao watakuja watatokea.
Huo una capture. Linaweza likaongelewa jambo ambalo halipo. Yes.
Sasa na hao sasa, unaamini katika sasa hivi Tanzania tuna manabii wa uongo?
Wapo. Naamini nabii wa kwanza wa uongo kabisa, ninaamini ni mtu ambaye haamini katika unachokifanya wewe. Narudia tena, nabii wa kwanza wa uongo ni mtu yeyote ambaye haamini katika kile unachokifanya Mungu alichokupa wewe.
Rudia, sijakuelewa.
Huyo ni profeti wa uongo, kwa sababu kazi ya unabii ni kuimitate, ni kulifanya jambo litokee, ni ku-announce ambacho hakipo kuwapo.
Oh yeah, wa kwanza huyo.
Kuna tofauti ya nabii na unabii.
Okay.
Sasa mimi nikija pita nikakwambia sorry, sababu siwezi hata kuongea hivyo nataka kuongea. Na kuona natamani niongee Tofauti.
Naona Naona kama
Yani ili unielewe, lakini ngoja niongee in right way.
yeah.
Nikikwambia Peter, na kuona mbali, na kuona ukitoboa kwenye maisha.
Okay.
Wewe ni mtu mkubwa sana kwenye nchi. Wewe ni mtangazaji mkubwa. Yani wewe sikuoni tu hapa Tanzania, na kuona worldwide tayari nakutabiria hapo. Wewe hukuona hiyo picha.
Sure thing.
Akaja mwingine akwambia, kijana, naona maisha yako ni magumu, yani wewe una hali mbaya, naona yani wewe pambana, tafuta vitu vingine vya kufanya, achana na hiki unachokifanya, wewe huko utafanikiwa, nenda.
Uchumi wako ni
Si unaelewa anachoongea? Anakutoa kwenye focus. Ni manabii hao pia.
lengo, kwenye focus. Okay.
Uelewe kwamba manabii wa uongo hatuzungumzii tu kwamba anatabiri kanisani. Manabii wa uongo tuko nao mtaani bro. Hawaamini tunavyovifanya. Manabii wa uongo wanazurura kwenye mitaa.
Isha.
Manabii wa uongo wako kila mahali, wako mtandaoni. Unaposti kitu haamini. Okay, wanaona kule watu wanaokoka. Yaani bado mtu ameokoka lakini haamini. Unasikia? Bado anasema huyu naye. Huyu ni nabii wa uongo.
Naye ameokoka.
Do you see that?
Okay.
Hawaamini katika kweli ya Mungu, hawaamini katika kubadiliko la kweli la Mungu, hawaamini katika injili ya Kristo, hawaamini katika ufufuo, hawaamini katika kurudi tena kwa Yesu, hawaamini katika ubatizo na hawaamini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hao ni manabii wa uongo.
Ishawahi kutokea umepost kitu labda akatokea mtu akakudisappoint kupitia labda mitandao ya kijamii au physically, labda umetoka kuimba sehemu then mtu aje akwambia, mtumishi, hii kazi ambayo achana nayo kwanza, tafuta kitu kingine cha kufanya.
Nishakutana naye mmoja. Kuna mmoja aliwahi comment kwenye Instagram yangu. Aliandikaje sijui. Nilikuwa naimba. Shaka live yangu.
Live zile live zako zile.
Shaka aliandika kitu gani? Sio aliandika na kitu fulani aliandika, najaribu kukumbuka yale maneno yani hata kuyataja ninashindwa kwa sababu pale pale nilivyoona comment, mimi nilivyo nikiona umecomment tofauti na nilichopeleka, mimi sikuzimii data. Yaani mimi ni mtu wa kuzima, mimi najua kuzima data dakika 2, na kama nilikufollow na kuunfollow. Kama ulikuwa pale kwenye comment zangu, mimi ndo na access na account yangu, nitadelete. Ukiruhusu watu wakufanye wanavyotaka wao, bro, hautatokea kile kitu Mungu amesema. Sababu Mungu hasikilizi watu, Mungu anakusikiliza. Mungu amekuamini wewe katika zawadi aliyokupa, kwa sababu hakuna aliyekuwepo wakati Mungu anakuita.
Oh yeah, sure thing. Sure thing.
Mind you, hata watu wanaokukubali sasa hivi hawajakuwepo. Wanakukubali kwa sababu umekubali kuitika wito. Narudia tena, wanakukubali kwa sababu yaani wana mimi wanavyonikubali, Mshana, penda ukiwa unaimba, ukiwa una worship, because nimekubali
Oh yeah. Wakubali wito wa kuimba sasa.
wa kuitikia, nimeitikia kwenye hilo neno. Hebu imagine nisingekubali, asingetokea shabiki, asingetokea mtu yeyote kukubali huduma yangu, watu wangenichukulia tu hivyo, yani watu wangechukulia kawaida. So akitokea mtu yeyote anataka kuchukulia unachofanya kawaida, mimi nampinga. Na mimi napinga. Kukujibu, mimi siwezi kumjibu. You can't, unajua huwezi kumjibu. Wasema mjinga usimpe, usimjibu, utaonekana wewe mjinga.
Oh yeah.
Mimi siwezi kureply. Message eti wrong, si umenitumia message si vitu gani? Mimi sikuelewi.
Sure thing.
Mimi siwezi kureply. Ila utaniona. Unajua mimi nilivyo, reaction yangu ni kwenye ulimwengu wa roho. Na kufutia juu kwa juu.
Unafanya silent tokens, mambo ya silent tokens sasa.
Yaani unapotea, wewe unajiuliza huyu mwamba amenichukuliaje? Mbona hata hajibu chochote? Unaweza kuongea nikakucheki tu hivi nikanyamaza kimya. Kwa sababu gani? Kwa nini nitumie nguvu zangu za kumwabudu Mungu kuongea na mtu ambaye
Wanasema pia silence is the right and the correct answer pia.
yes, I will be silent, I'll continue to do my things, worshiping God, praising him, fanya vitu vyangu vingine na kumtukuza Mungu na kile alichonipa. This life bro, we need to enjoy. Kwa nini sifurahie maisha? Kwa nini si enjoy kile ambacho Mungu amenipa kwa sababu ya mtu mwingine? Watu hawatakiwi kukudisappoint. Na ukisubiria watu wakudisappoint bro, watakudisappoint. Ukisubiria comment unachofanya ni sawa au sio sawa, au utakuwa disappointed sana. Wewe wajui watu wewe.
Kwa hiyo nabii
Wewe wajui watu wewe. Wewe watu wajui. Watu wanakuwa wanafanya jambo jema, wanaweza wakalitumia hilo hilo jema wakakupiga hapo hapo kwenye jema.
okay. Kukupigia hilo. Oh yeah, sure.
Wewe watu wamemsulubisha Yesu. Yesu ambaye hana kosa lolote.
Kasoro wewe shekhe ambaye yuko mtaani hapa.
Yesu anawaambia kama mimi mti mbichi wamenitenda hivi, itakuwaje kwa ninyi miti mikavu? Be wise.
Ah, bwana bwana. Bana Mshana, ushawahi kuoga labda na mshikaji au rafiki, alafu kuna mambo rafiki yako anataka kukuroga?
Kukuloga. Mambo ya kishirikina. Labda mtu kunitishia, aliwahi kunitishia.
Tupe story ilikuwaje?
Mtu mmoja nafikiri tuliwahi kuzinguana. Sasa mwanaume.
Mwanaume mwanamke? Okay.
Mwanaume, umewahi kuuliza hapo?
Sasa si mtu, yani mtu ana jinsia, mwanaume.
Mwanaume, hata mwanamke iliwahi kutokea, yupo aliwahi kunitishia. Wapo, hata mwanamke iliwahi kutokea.
Ilikuwaje?
Alinitishia tu uchawi, yani aliniambia tutaona mimi na wewe.
Mligombania nini hasa?
Mambo mengine bwana. Yaani vitu vingine hata sio vya kukumbuka.
Yaani kama unakumbuka tueleze tu brief kitu ambacho mligombania. Nini hasa mligombania mpaka mkafikishana huko kwa waganga pia na kutishiana?
Hajawahi mimi tufikishane kwa waganga, mimi niende kwa mganga?
Sasa si alikutishia, that means sasa basi alikutishia mtumishi.
We. Mi waganga wenyewe watanikataa nikienda. Hapa nilipo tu mwenyewe nimekaa. Hii sura yangu akiiona tu waganga watanikataa. Kwa sababu nakumbuka kuna mtu aliwahi kupeleka jina hilo, huyo alipeleka jina langu.
Ehe. Sasa tupe story Mshana, ilikuwaje sasa?
Alipopeleka
Anzia mwanzo sasa mpaka kapeleka jina kwa mganga. Tupe story anzia mwanzo, ilikuwaje sasa?
It is story ndefu sana sasa nikikumbuka.
Yeah, we have time, kamera zina charge, lights zipo.
Alright. Nikikumbuka nacheka kidogo. Nakumbuka tulikuwa tunafanya huduma. Sasa mimi nilimgundua kwamba yeye ni is witch.
Mdada huyo sasa.
Yes, nimwelezee huyo mwanamke. Sasa ni mtu mzima. Ni witch. Sasa ni siku moja napiga maombi usiku. Mimi nikamuona kwenye ulimwengu wa roho, sio live.
We.
Yaani ile unajua uko spiritual lakini unapata picha za mtu.
Unaomba picha.
Unaona mtu ananijia sana vipi? Sasa wakati ninaomba mimi nikasema kama amekusudia baya kwenye huduma na jambo lolote tunalofanya, katika jina la Yesu natamka kama mtumishi wa Mungu, huu usiku utakuwa ni usiku wa kisasi.
Imekuwaje? Yakamkuta.
Mungu apige na kitu kizito. Apigwe tu na kitu kizito. Kama akiamka ni mgongo haufanyi kazi. Kama ni mguu anaotumia kufanyia uchawi usifanye kazi. Kama ni mgongo anaotumia usifanye kazi. Kama ni kiuno usifanye kazi. Chochote anachotumia, hata kama ni mdomo, awe bubu. Na mimi nilikuwa serious kwenye prayer.
Okay.
So asubuhi akaja eneo ambalo nipo.
Asubuhi na mapema bado mko kwenye huduma hapo.
Yeah.
Okay.
Eneo ambalo nipo sio mbali.
Na Morogoro hiyo, okay.
Ilikuwa ni Morogoro nakumbuka. Akaja eneo ambalo nipo, alikuja akaniambia unajifanya mjanja.
Ukamuuliza vipi?
Hatujasalimiana.
Shalom mtumishi.
Vipi?
Tusalimiane kwanza.
Unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja. Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kushindana na mimi mtu mzima. Nilikuwa nakuona unachokifanya usiku. Huwezi kushindana na mimi mtu mzima. Sisi tumekuwepo hapa. Mimi nimesikiliza, mimi sijajibu. Alafu alipomaliza nikamwambia, kwani kuna baya? Vipi? Kuna kitu kimekukuta? Sasa hapo ndo nimemchokonoa.
Hapo sasa ndo ukaanzisha vita sasa.
Nikamwambia kwani kuna kitu kimekukuta? Yeye alikuwa anafanya mambo yake kwa siri. Sasa sisi tunafanya mambo yetu hadharani. Mimi nikamwambia mimi bwana, mimi mambo yangu yako hadharani. Kama kweli unafanya ubaya, mimi mwenzako, mimi nitakemea na utapigwa kweli. Mimi sitani.
Live on live hapo.
Sasa ile kunitishia, akaniambia utahama. Baadaye sio kanisa.
Yaani utahama kanisa hapo au utahama huduma shaha?
Mahali ambapo tupo. Sasa nilikuwa nafanya maombi nyumbani.
Ah, isa.
So yeye hakuwa mbali, alikuwa ni jirani. Nikamwambia kama ni kuhama hapa nilipokaa ninapanga, nilipokuwa nimekaa na ambapo nilikuwa nimekaa napanga, nimepanga.
Oh yeah, sure.
Sasa nikamwambia kama ni kuhama tutachagua either wewe au mimi.
Au mimi.
Mwenye nguvu atampisha mwenzake.
Mwenzake. Pass.
Afu hiyo wiki mzee, kwa niko kwenye maombi yangu ya kufunga. We! Bado kama alikuwa amenichokonoa, nikiingia ndani, yani nilikuwa nasukuma zile gia za kiroho za kueleweka, nilikuwa nampangia karata. Mchezo na upanga fulani hivi anautuliza.
Kwangu stop.
Asubuhi na mapema siku ya pili, mbona mimi nakuta mtu mbona naona kakenta kako nje.
Nini tena?
Anapaki vitu anaondoka.
Ese kwa ulimhamisha mtu nyumba sha.
Aya.
Kwa maombi.
We mzee, afu unaniambia mimi eti msimpende Yesu.
Wewe ni mtu hatari sana wewe.
Mtu kahama, alihama, na alivyokuwa anahama anaondoka, nakumbuka anasema hamna shida, tutakutana.
Mtu wa maana kabisa wewe. Tutakutana.
Wewe dogo si unajifanya mjanja, wewe unaingilia maisha ya watu.
Okay. Tutakutana tu.
Nikamwambia kama ulikuwa na ajenda zako pole. Mimi huwezi kuwa na ajenda zako, mimi niko mahali, mimi nakwambia ukweli. Mimi kaka, mimi siogopi uchawi.
Oh yeah.
Na kwa sababu hiyo mimi nimejiweka wazi kwenye ulimwengu wa roho.
Naam.
Kwa sababu ulimwengu wa roho una mapana yake. Wako watu wanalogwa na kuloga, ila kumloga mtu ambaye anamjua Mungu wake, kaka, ni kazi, huwezi kumloga. Labda anayelogwa awe hamjui Mungu anayemtumikia. Kama unamjua Mungu unayemtumikia, huwezi kulogwa.
Okay.
Kama unamjua Mungu unayemtumikia, uchawi utadunda.
Huwezi kulogwa. Okay.
Hivyo ulishai kupelekwa huyo wa kiume, nakumbuka na alienda kwa alikuwa nakumbuka ni shuleni, alipeleka jina langu.
Darasa la ngapi la? Form ngapi?
Nilikuwa form 2.
Form 2. Okay.
Kwa sababu pale shuleni tulikuwa tuna watu walikuwa wanalipuka mapepo sana.
Ah,
Shule ambayo nimesoma mimi huko Tanga huko. Yaani mzee alikuwa watu wanalipuka kila siku, ni kulipuka, ni kulipuka.
Tanga. Kwa ndugu yangu Hamisi Nkalami huko, ehe.
Sasa jamaa mmoja sijui mimi siku moja nimepiga maombi, kikawaka, akaniambia afu wewe upeleka kwa babu.
Wazigua.
Nikamwambia wewe kwa babu. Kwa hivyo anapiga piga maombi, nikamwambia wewe nenda hata kesho.
Bwana
Kaenda jina langu, babu yake alikataa.
akamwambiaje?
Usionyeshe. Usionyeshe majina. Usionyeshe. Alinijibu babu alivyomwambia. Babu yangu ananiambia nisionyeshe, ananiambia kwa ukali, nisimuonyeshe jina lako. Wewe vipi bro?
Ah!
Au wewe mchawi pia? Nikamwambia tulia, tulia, kaa kwa kutulia.
Kwamba alihisi ngome zimekutana.
Wewe kamuonyesha naitwa Peter Mshana.
Mshana.
Peter Mshana. Pale katikati pale. Usipate shida, Mshana tuko wengi. Babangu ana jina lingine linaitwa Endrisha. Kwa nakutajia matatu kabisa. Peter Endrisha Mshana.
Ukamwambia peleka sasa.
Peleka ili hapa. Kama akiweza kuliloga.
Kawini maisha.
Mimi nakwambia hivi. Mimi mbona huduma naacha?
Oh yeah. Oh yeah.
Ukiweza kama Mungu analogwa. Bro, sisi hatumtumikii Mungu kwa kujaribu.
Okay.
Sisi tumemwamini Mungu, tumempokea Yesu na tukaingia moja kwa moja. Yaani sisi tulivyookoka, mimi nilivyookoka, niliingia moja kwa moja kuhusiana na uchawi, mtu kunitishia mambo ya kichawi, mambo ya kuloga. Mimi kwanza siogopi. Mimi namuogopa mchawi, yani namuogopea wapi? Yaani naanza kuogopea wapi? Yaani naanza kuwa na hofu hiyo lini? Yaani naanzia wapi?
Unaitolea wapi? Oh yeah.
Wapi? Yaani naanzia wapi? Neno la Mungu nililonalo tu linanitosha kuniambia kwamba mimi, Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, Hesabu 23 mstari 23, wala uganga juu ya Israeli. Na kuanzia sasa habari za Yakobo Oya, unawezaje kumloga mtu mwenye Mungu?
Mshana Mshana ishaitokea kabla hajampokea Yesu, katika kipindi hiki umempokea Yesu. Kuna watu wanasemaga wale wanakabwa usiku. Ehe, wewe ishawahi kukukuta hiyo?
Majinamizi? Mimi sijawahi kukabwa, ila nimeshuhudia mtu akikabwa.
Unamuona ule pale.
Yaani si amelala, yani anatikisa, ilikuwa ni roommate wangu.
Oh yeah.
Alikuwa anatikisa kichwa. Sasa mimi simuelewi, mimi nimeamka. Naona mtu haelewi.
Mwisho wa siku unakuja
Nikaanza kupiga prayer katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mama akashtuka usingizini. Bro, yani kuna mtu alikuwa amenikaba hapa. Kweli unakabaje? Unakabwa. Unakabwa kwa sababu unakula sana, unakabwa kwa sababu ufungi na kuomba, unakabwa kwa sababu wewe yani umekuwa simple, yani umelala tu, yani umelala kama vile uliamka mwenyewe. Kama unayejua anayekuamsha ni Mungu, ukilala omba kwanza.
Sasa
Hata ukitaka kukabe, lala usiombe, watakukaba sana.
mimi nina prayer warrior mmoja dada fulani hivi saa 9 usiku na namshaga shetu tunapiga maombi. Ipo siku nitakuja kumtaja mbele ya kamera hapa.
Mtaji au ndo mtumishi wa Mungu uliniambia nyuma ya kamera.
Sio, nitamtaja siku moja.
Okay, all right.
Yeah, ipo siku nitamtaja, I promise you. Ananisaidia sana kiroho.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Kweli saa 9 back on the days kabla yake kulikuwa kuna bosi mmoja sehemu ninapofanya kazi.
Amen.
Anaitwa Madam Jacqueline Mbise, huyo nitamtaja.
Okay, bwana Jackie Vise.
Ehe, ndo alianza kunijengea utaratibu wa kwanza kusali saa 9 za usiku na nini.
Okay.
Yana alikuwa ni mkali, anasali pale Reality of Christ. Alikuwa ni mkali kidogo kwa wafanyikazi wake, tuende kiibada kidogo.
Okay.
Then baada ya hapo nikaja nikamfahamu dada fulani hivi. Yeah, ni dada yangu actually.
Okay.
Dada. Dada. Ehe, kwa hiyo ndio saa 9 usiku make sure kwamba ananiamsha na nini, nasali vizuri kabisa. And she's a Good and a big minister right now. Na kuna msanii ana manage wa gospel pia. And the artist, I mean, he's really doing great.
Alright.
Yeah, kwa hiyo Mshana, mstari wako ambao wanasemaga kila mtu lazima ana mstari wake ambao anausimamia wa Biblia.
Wa Biblia.
Mimi nataka kufahamu mstari wako leo ambao ndo life, wanasema life nini, mstari wako wa maisha ule.
Sasa neno ambalo Mungu amenipa la majira. Alright, Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa pili panasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Na sasa kuna pale mstari wa 4 kama sikosei. Let me look, acha niangalie hapa. Huu ndo mstari ambao mwaka huu, na hata ukifuatilia kwenye zile ibada huwa ninazoandaa, yes, utaukuta huu mstari.
Push ibada.
Mungu ananipa neno kutokana na majira ambayo nipo mimi, na napewa neno la Mungu, napewa neno kutokana na majira.
Sawa.
Sijui wengine, kila mtu ana majira yake.
Sawa. Okay.
Anasema hivi, nianzie hapa. Ni yote, ni almost ni Zaburi yote, lakini mstari wahusika anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Wanne umesema
Alafu mstari wa 5, the best verse, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
mbele ya watesi pa watesi.
Alafu umenipaka mafuta. B sasa utaikuta pale, EB utaikuta pale, nimeiweka kwenye bio yangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Mshana wewe.
So mimi katika yote ninachojua, amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Hatari.
Alafu sita anamalizia, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. So mimi kufuatwa na wema na fadhili siku zote za maisha yangu ni kwa sababu ameandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta. Uhakikisha akiwa ameandaa meza amekupaka mafuta.
Amekupaka mafuta, okay?
Na huwezi kupakwa kama hujampa Yesu maisha yako.
Sure thing.
Huwezi kupakwa kama hujaamua, huja decide.
Kumpa Yesu maisha.
Mimi nakushauri ili upakwe mafuta, mpe Yesu maisha.
Alright, Mshana, nafahamu hivi Mshana, apart from muziki, kuimba, each and everything, kuna kitu gani ambacho ni fan of?
Fun yani
Fan of, yani unapenda sana ukifanya nje, ukiwa nje ya ibada na mambo ya huduma ya kiisha, muziki, studio,
ukifanya. Napenda kufanya matangazo na nafanya matangazo, no, sword graphics, nisemeje, niekeje, napenda kufanya marketing na
matangazo ya graphics. Yale mambo bwana, vipi nauza sim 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 sim.
no, yeah, na branding different business.
Okay.
Napenda kubrand, napenda branding.
Oh yeah.
Mimi mwenyewe ukiniangalia najibrand,
Brand toshelevu.
wewe mwenyewe unanifuatilia.
Okay, sawa sawa.
Si fake, ni ndo kitu ninachopenda kufanya. Napenda kufanya branding, napenda kutangaza. Hata ukiwa na bidhaa yako, una jambo lako fulani unataka kulifanya, niite. Nilizungumzie, yani wewe umenielewa.
Ulisimamie kiufasaha zaidi.
I love to do branding, I love to do that.
Okay, sure. Oh yeah.
Ni kitu ninachopenda, is from my heart. Yani nikiwa nazungumzia jambo fulani, kulipromote, wewe utanielewa vizuri mzee. Yani wewe angalia la kwangu, wewe angalia yangu, angalia kile Mungu alichonipa kufanya. Wewe utakuwa shahidi. Wewe mwenyewe umeniambia, pale kwenye Instagram yako mzee, unaona una brand, yani ni Roho Mtakatifu tu pale yuko.
Okay. Pale ukifungua peji yako share saa 7 za usiku unaweza ukajikuta unanena kwa lugha pale. Unaweza ukajikuta unamsikiliza Mshana mpaka unanena kwa lugha pale.
Ndio maana nakwambia mimi naita madhabahu. Mimi digital platform, hizi digital platforms na hizi social media zangu zote naziita madhabahu.
Yeah. Madhabahu.
Na ndio maana huwezi kunikuta mimi status ni post umbea.
Unaamini katika mitandao ya kijamii inaweza ikawa inawapoteza pengine Wakristo
Never. Yes, unaweza kupotea kwenye mtandao wa kijamii.
kivipi?
Watu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Kama hutasikia kwa njia ya neno, utasikia kwa njia ya mtandao wa kijamii. Kama hutasikia na kuona kwa njia ya neno la Mungu, utaona kwenye Instagram. Sasa unachoona ni nini?
Oh yeah.
Kwa sababu watu wanakuwa kila unachokiona sana pita kinaingia huku.
Oh yeah, sure.
Akilini, kinakaa akilini.
Umeelewa vizuri? Hatukatai wewe kuja kuperuzi, lakini kuperuzi, nataka niongee lugha ngumu lakini samahani sasa yani, ila naamini vijana watanielewa nikiongea.
Oh yeah.
Huwezi kuwa una search hapa kwenye Instagram, umeona? Una search ukakutana labda na wadada wamekaa uchi. Umeelewa vizuri? Alafu uka concentrate pale, alafu ukawa comfortable. Umeelewa vizuri? Wewe ni kijana unanielewa. Huwezi kuwa comfortable yani pale una search, utaona dada wamekaa uchi, utaona watu wanaongelea, wanaongea matusi, wanaongea vitu ambavyo vinakutoa
Uweponi.
sio tu uweponi, yani sio tu kiroho, vinaondoa hata standard yako tu ya kawaida ya maisha.
Kiroho. Sure thing.
Do you know that dhambi inachokifanya sio kwamba haiji ili kukupotezea wewe ukiroho wako. By the way, dhambi haiwezi kukupotezea ukiroho. By the way, dhambi inakuondolea wewe focus. Yaani wewe kwenye maisha umepotea. Fuatilia asilimia kubwa ya vijana ambao unaona wamepotea, dhambi imewaondolea focus, wako potential. So mtandao wa kijamii unaweza kuwa sababu ya kukukuza au kukudidimiza kama hutajua namna ya kuutumia. Mtumishi wa Mungu, una search nini?
Oh yeah.
Umemfollow nani? Nini ambacho umekifollow? Nini ambacho unakiangalia? Nani unayemtazama? Nani anayekuinfluence kwenye mtandao wa kijamii?
Okay, influencer wako mtapona ukiwasha Instagram lazima umwangalie au lazima usearch wa kwanza ni nani?
Wa kwanza kabisa ni baba yangu wa kiroho, Pastor Tom.
Ah, Osborn.
Wa kwanza kabisa, I'm telling you the truth. Nikifungua hata hapa, ukifungua tu Instagram yangu, chap itakao top up post za Pastor Tony. Kwa nini? Nimemfollow, alafu ukiingia kwenye search, umeona viongozi mbalimbali, you see, wa nini PT, umeona alivyofungua tu, labda uzoom watu waone.
Viongozi mbalimbali wa serikali wampa pole pitie bana, ni kweli. Bana, kamera unaweza kazoom hapa.
Nilivyofungua tu, angalia habari inayokuja, you can see, kwa sababu ndo mtu ambaye kwenye namfuatilia sana.
Yeah, sijui wapi umeona. Yeah, sure thing.
By the way, mentor wangu ni kwa sababu ndo baba ananilea kiroho.
Kwa nini sana PT? Kwa nini sio mwingine ni PT?
Wengine nawafuatilia na nawapenda sana.
Kwa nini PT ni baba wa kiroho? Yani I just want to know the reason why PT.
All right. Kwa nini yeye ni baba wa kiroho? Sasa ngoja nikwambie kitu. Sijachagua baba wa kiroho kwa sababu nampenda. Ngoja hapa nikutoe leo nikusaini, nikufungue kitu ambacho ulikuwa hujawahi kujua. Mimi sijawahi kumchagua PT kwa sababu nampenda.
Oh yeah.
Ila nimechaguliwa na Mungu.
Tuendelee. Ehe, umechaguliwa?
Na kwa kuwa Mungu amenichagulia, sina option ya kumkataa. Yaani hata nifanyeje?
Oh yeah. Kwa hiyo it's like ni kwamba ulionyeshwa na Mungu kwamba PT is the right choice ama ilikuwaje?
Sina option ya kumkataa. Sio kuonyeshwa. Sijawahi kuona kwa macho.
Kuchaguliwa kwa Mungu, yani I just want to know, yani can you elaborate that statement please?
Wewe kwenye maisha kuna vitu unavipenda sana.
Yeah, sure thing.
Lakini kwa sababu ya kule unakoenda na kulinda ulichopewa, inabidi Mungu akupe aina ya mtu ambaye wewe hujawahi kumfikiria na hata inawezekana wakati mwingine humkubali. Mentor siku zote unaweza ukawa unamkubali, ila baba anayekuongoza kiroho ni mara chache sana kumkubali. Fuatilia, akiitwa baba wa kiroho anaichunga roho yako. Kaka, inabidi umkubali kupondeka, uwe mnyenyekevu kwa Mungu kumpokea,
Kumpokea yeye.
kwa sababu haji tu kukupeti kama unavyofikiria.
Right, sawa.
Baba wa kiroho anakuja kukutengeneza wewe kuwa chombo kutokea kitu fulani, na ndio maana hawezi kuwa baba wa kiroho alafu asijue umebeba nini, alafu asikuelekeze unatokea wapi kwenye kile ulichokuwa nacho, unaenda wapi, unaenda kuwa nani, hajui kama ni baba wa kiroho anajua vision yako, anajua unakoenda, anajua wewe ni nani.
Oh yeah. Oh yeah.
Do you understand?
Sure. Naelewa.
Anaweza kukuongoza, anaweza kukupeleka kwa sababu yeye ni kiongozi, anakudirect, anakupeleka tu kwenye kule ambako Mungu anataka kupeleka, kwa sababu ukienda mwenyewe wewe utakuwa na kiburi, alafu ukienda mwenyewe utoboi.
Kiongozi.
Fuatilia watu wote ambao hawana baba wa kiroho, wana maisha mafupi sana. Sisemi maisha mafupi ya kuishi, maisha mafupi kwenye vitu wanavyovifanya. Hata kama ni business.
Msomali unaelewa? Chukua notes shehe. Msomali chukua notes eh?
I'm giving lesson. Hata kama ni business, make sure you have a mentor, a father ambaye huyo unamuita baba, ambaye una submit.
Sasa kama kwenye business ni mwanamke?
Hata kama ni mwanamke ana maisha, kwa sababu fatherhood, sizungumzii baba kwenye eneo la jinsia.
Ah, okay. Ubaba, jinsia, okay.
Nazungumzia baba kwenye majukumu.
Okay.
Kwenye responsibility. Hata kama ni mwanamke anakuongoza ambaye unasema wewe amepewa, amekuwa ana hiyo fatherhood ndani yake, lazima kuna eneo tu kwenye maisha yako kwako wewe mwenyewe ukikaa hivi unasema yani anakuinspire kwenye hilo. Do you understand?
Yeah, sure thing.
Anakufanya uwe na hasira ya kutoka hapo, ya kutumika, hasira ya kuona mimi sijafika bado, alafu awe amefanikiwa.
Hasira ya okay.
Naomba nakazia hii point. Nakazia hii point.
Awe
Asiwe mchovu.
mchovu ukimaanisha nini?
Sijasema kwamba kuna watu wana wababa wachovu. Kila mtu ana level yake ya maisha kwenye maisha. Unaomba watu wasinielewe vibaya. Level zimetofautiana. Anasema asiwe mchovu, anasema wengine ni wachovu. Kuna mtumishi mchovu. Watumishi wote wako vizuri. Ila level ya kwangu mimi inahitaji mtumishi wa aina fulani na mtumishi wa aina fulani niwasikilize. Kuna watumishi nawasikiliza, naweza nikakuonyesha.
Oh yeah.
Sio simsikizi tu Pastor Tony kama kwa sababu ni babangu. Wako wengine nawasikiliza, nitakuonyesha baada ya hapo.
Sawa.
Wengi tu nawasikiliza, nawaangalia, nawatazama.
Right.
Lakini Mungu amenipa access ya kuwa na mmoja kama kiongozi. Sababu siwezi kuwa na wote.
Oh yeah.
Yaani wewe huwezi kuwa mwanangu leo uko pale, uko kwa Mwamposa, kesho uko kwa nani, kesho uko kwa nani, kesho kwa nani. Mwanangu unatanga tanga.
Namtafuta Roho Mtakatifu.
Hatukuelewi, yani hatujui wewe. Roho Mtakatifu hayuko hivyo wewe.
Ah, shaha.
Ana utaratibu. Wewe una matatizo.
Okay, Mshana, unahisi ni nini kinachofanya sana watu, serious note, kwamba wahame makanisa?
Wewe unatanga tanga.
This is reality.
Wanahama kwa
Yaani unakuta mtu asubuhi labda okay, labda kuna mkutano wa pasta fulani anaenda huku, anaenda asubuhi yuko KKT, mchana ataenda TAG, jioni atamalizia labda pale ibada za PT pale zinaishaga saa 10 10, kwa atapita jioni pale kuchunga, mambo vipi hivyo.
I like the point. Akuja jioni bwana.
Nini kinawafanya sana sana watu wawe wana shift makanisa?
Oya, watu wanatanga tanga kwa sababu hajui yeye ni nani. Simple. You don't know who you are, utachukuliwa na kila elimu. Kila elimu itakuchukua. Leo hii akija superstar nani amekubeba? Mtume nani amekubeba? Askofu nani amekubeba? Mwalimu fulani amekubeba. Unajua kwa nini unabebwa? Unabebwa kwa sababu bado wewe ni mtoto.
Inabidi utafute baba akukuze sasa kiroho.
Hujakuwa. Hujui we ni nani, huna focus, hauna maono. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kujizuia ni kwenye mambo mengi. Kujua tu mimi natakiwa niwe kwenye hili kanisa, niwe kwa huyu mtumishi, huo ni unyenyekevu tosha na kujua una focus na unatoboa kwenye maisha. Kujua tu hivi, unajua hakuna sehemu ya kutoboa kwenye maisha kama kujua nani ni kiongozi wako. Unajua umetoboa sana.
Sure thing. Sure thing.
Level ya juu kabisa ya kutoboa kwenye maisha ni level ya wewe kujua who is my leader, who is supposed to lead me, nani anatakiwa kuniongoza na kuyaziba masikio yako, sababu kiongozi wako pia sio kwamba watu wanampenda. Ukitutajia hata wewe kiongozi wako hapa sasa hivi, inawezekana mimi simuelewi, ila wewe unamkubali.
Mimi sijasema kwako simuelewi.
Mimi sijasema umuelewi, kwa sababu mimi kiongozi wangu wengine sio kama watu wote wanamuelewa, sio wote wanaomuelewa.
Sure thing. Yeah.
Mimi sinaonaga, sio wote, hata nyewe mnaona, ni mashahidi, sio wote wanaomuelewa, ila mimi namuelewa, namkubali, nafurahia, na enjoy.
Tunaona, yeah.
Alafu mimi naona kama mnapiga kelele nyinyi ambao hamumkubali, naona kama ni makelele, yani naona tu ni kelele. Yani kwanza mimi sina muda wa kufuatilia eti nani hamkubali kiongozi wangu. Mimi sina huo muda. Mimi nina muda tu wa kujua kiongozi wangu amesema nini, hiki ni cha kufuata, hiki ni cha kuacha, hiki ni cha kwenda, alafu hiki hapa nifanye hiki, nifanye hivi.
Ufuate nini?
Kwa sababu gani? Watu wasiokuwa na maono, watu waliokata tamaa ya maisha ndio watu wanaotangatanga.
Oh yeah.
Ukiona mtu anatangatanga, kesho yuko hapa, kesho yuko hapa, amekata tamaa ya maisha.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku unajua unaitwa nani? Mwasi. Waasi unaanzia hapo, kwa sababu kutatosheka. Kwa Mwamposa hujatosheka, kwa Pastor Tony hujatosheka, si kwa Apostle Ndege hujatosheka, si kwa nani hujatosheka, sijui huku kule makanisa fulani, si TAG hujatosheka, si Pentecost hujatosheka, kila mahali KKT hujatosheka.
Chai kwa KKT.
Yaani wewe utoshekaji. Kaka, neno la Mungu linalohubiriwa halina, ni lile lile, lakini mafunuo ni tofauti.
Lile lile. Sure thing.
According to different vision, according to namna watu walivyo.
Yeah, sure.
Ukimsikiliza pastor fulani na pastor fulani wanahubiri neno moja, lakini different mafunuo, different vision, different ways to view God.
Sure thing. Yeah.
Namna ya kumtazama Mungu, unamview vipi Roho Mungu katika engo ipi?
Kwa watu wasizungumze tu, watu wasiseme vitu wasivyovijua. Ndio maana jitahidi kuwa na kiongozi, alafu jitahidi kusoma neno la Mungu wewe mwenyewe.
Okay.
Hivi unajua watu hawasomi neno la Mungu, ndio maana wanatangatanga. Ukilisoma tu neno la Mungu ukakaa nalo vizuri, Roho Mtakatifu akakukaa vizuri, utajua nani mchungaji wako. Simple tu.
Oh yeah.
Kama umeokoka na ukasoma neno, ukaa vizuri, sio mvivu, hausomi umbea kwenye mitandao ya kijamii na kuposti memes ambazo hazikusaidii chochote.
Unatuseva sasa. Sawa.
Yeah.
Sawa.
No.
Tunafahamu kwamba nimehost events labda kadhaa kama 4 au 5 ambazo ulikuwepo, yani ulikuwa kama mwimbaji binafsi mwalikwa.
Okay.
Ni kitu gani ambacho labda kishai kutokea ukapanda kwa stage? Tunafahamu stage nyingi sana unapanda, watu ni wengi. Wakati unahudumu pale, kile kitu kikakutoa rohoni, yani ukakiona kile kitu pap ukiwa stejini, ukakiona kwa chini pap ukashtuka, alafu kikakutoa rohoni, alafu ukarudi tena. Kitu gani?
Tuishi. Kilichonitoa rohoni. Yaani kwamba nimetoka kabisa kwenye uwepo wa Mungu.
Yeah, yani ukashtuka ukapigwa na butwani, nini tena hiki? Alafu ghafla kiwe kizuri kiwe kibaya, anything.
Hebu nifikirie. Nini kiwewe kunitoa wapi kwenye uwepo wa Mungu?
Wakati unahudumu pale mbele.
Wakati mimi nahudumu.
Yeah.
Actually si kunitoa kwenye uwepo wa Mungu. Labda useme hivi.
Tuongelee kwenye mic hapo.
Actually sio kunitoa kwenye uwepo wa Mungu. Labda useme kilichonikera.
Okay.
Maana unaweza kuwa kwenye uwepo wa Mungu na ukakereka. Yaani uko kwenye uwepo ila ukakereka.
Oh yeah.
Yaani sio kwamba ibada imeondoka, ibada inaendelea.
Hapana.
Nakumbuka kuna mahali niliwahi kuhudumu. Alafu nikaanza kuimba. Mic ilikuwa vizuri. Wakati mimi naanza kuimba, wameimba waimbaji wote. Mic ilikuwa sawa. Sitapataja na sitamtaja yule mtumishi.
Okay.
Sitataja. Sitawataja kabisa watu wa Mungu, nitawastiri. Ila mic ilikuwa vizuri.
Vizuri kabisa.
Nilivyoanza mimi kuimbia, mara inashushwa sasa. Naona?
Yale maswala yale.
Namuona kabisa. Unajua nilipokuwa nimesimama kwenye madhabahu, sound engineer namuona.
Yeah. Alikuwa mbele kule.
Kwa mimi niko huko, yeye yuko, yani wanasema anakaa nyuma lakini ni mbele.
Mbele, sure.
Kwa mimi nikiwa madhabahuni maana yake yuko mbele yangu.
Ni mbele, yeah, mbele yako.
So mimi namuona yani mimi setup ya mic yangu naijua. Acha kuita kuichokoza mara
Shwi shwi.
inashuka sasa pale jamani.
Okay.
Sasa mimi nilichokifanya, advertise, kukuonyesha kwamba mimi sitegemei mic. Niliweka mic chini, nikamwambia watu tumwabudu Mungu kwa sauti yangu.
I said.
Kwa sababu mimi sipendi, niko nafanya katika vitu ambavyo kwenye ibada sipendi. Sijawahi kuwa na utani na ibada. Hata uwe ninakujua vipi Peter. Yaani hata uje uwe ni mtu ambaye ninakupenda, ninakuheshimu.
Sure thing.
Ila one thing, ukitaka nikuvunjie heshima, ukitaka kuharibu, cheza na ibada yangu.
Cheza na ibada.
Umeharibu. Bro, sikuachi.
Okay.
Hata kama uwe nani, sikuachi.
Pengine haikukujengea taswira labda uanze kutembea na timu yako sasa ukialikwa kwenye concert labda.
Yes. Hiyo taswira imenijengea kwamba at least niwe na sound engineer,
Sound engineer tunaona sasa wanatembea na back vocals, sound engineers, wapigaji.
back vocals, sound engineer, one musician. Na gharama ya kuwa na timu, gharama ya kuwa na timu ni wewe unajua.
Yeah, sure.
Huduma saizi imekuwa, watumishi na sisi tunahitaji kukua pia financially.
Ndio. Sure thing.
Ni kazi hapo, financially tunahitaji kukua.
Financially unakuwaje sasa kwa kutegemea hela za concert au tunafanyaje?
Kaka, sio kutegemea hela za concert.
Oh yeah.
Tuwe na namna nyingine ya kupata hela. Na hizi huduma kama ndo sehemu ya maisha yangu, hata kama inanipa hela, isinipe hela ya kula.
Go.
Naongea neno gumu.
Ikupe hela gani sasa mshahara?
Kuna hela za kufanya huduma. Upate hela kwa ajili ya kumbrand Mungu, sio upate hela kwa ajili ya kufanya tu maisha yako.
Oh yeah.
For what else? Kazi ya Mungu iwe na standard.
Kaka, utasikia raha ukienda mahali sound imefungwa nzuri, watu wanaimba vizuri, vitu vinalia vizuri, Mungu mwenyewe anasikia raha.
Nzuri, yeah.
Hakuna Mungu, hatuna Mungu mchovu. Hebu tuache mambo ya kichovu ya zamani, eti huduma bila eti tunaenda kwenye huduma eti oh jamani watumishi tusaidiane tu. Hamna mambo ya kusaidiana.
Sawa, na kurudisha kwenye kauli ya Boaz hapo hapo. Imepita like 2 days kama 3, so 3 days. Alisema kwamba Mungu alimuonyesha kwamba Mungu alijaribu kusema naye, lakini shortly akasema kwamba kuna sehemu unaweza ukaitwa ukiwa kuna hela na kuna sehemu unaweza ukaitwa ukiwa hakuna hela. Wewe ukaenda kuitumikia sehemu yenye hela, lakini bila kujua ile sehemu ambayo umeitiwa yenye hela pengine inaweza kuwa na hela ambayo haina hela, I mean, inaweza kuwa na hela kubwa zaidi. Hii kauli wewe unasimama kwenye upande gani? Ya Boaz Duncan.
Ya mtumishi wa Mungu Boaz.
Boaz Duncan.
Nimeupata ule ujumbe na mimi nimeusikiliza.
Ndio.
Sasa engo ya mtumishi wa Mungu amesema kuna mstari mwembamba.
Mwembamba sana.
I honor the grace from man of God.
Okay.
I appreciate him so much.
Okay.
Even if hata kama ananitazama, I love you so much, man of God. It's one of my inspiration. Man of God.
Boaz.
Yani katika watu kwenye hii nchi, kwa kweli kutoka ndani ya moyo wangu hili nafunguka, ninampenda na ananihudumia na haipiti siku.
Boaz. Nini kinakufanya umpende zaidi?
Sidhani kuna siku inapita mimi sijasikiza nyimbo za Boaz.
Nini kinakufanya umpende zaidi Boaz Duncan?
Is the genuine.
Ukimaanisha kwa Waswahili sisi.
Yeah, labda niseme yuko halisi sana. Anafanya uhalisia sana. Yani ibada yake ni halisi sana. Yani sio niekeje, ila Boaz hamna kitu anachokifanya ni fake.
Oh yeah. Kuna watu kwenye huduma wanafanya fake things.
Hapana, sinikoti hivyo.
Aha. Yaani ukisema Boaz, okay.
Watu wote wanafanya vizuri, ila according to views ya mimi, according to me, kwa mtumishi wa Mungu, for me is the best in this country.
Oh yeah.
Why is the best? It's not the best kwamba na appreciate kwa sababu napenda worship, kwa sababu najua mimi ni worshipper. No, lakini nimefuatilia maisha yake.
Okay.
Nimeangalia. Unajua yeye anaweza kuwa hajui kwamba tunamtazama, ila sisi tunamtazama.
Yeah, tunamtazama vizuri kabisa.
Namtazama, namwangalia, nafuatilia mwenendo, nafuatilia maisha yake ya kiroho. Naona growth. Alafu yani huduma yake imenisaidia maisha yangu mimi, lakini pia huduma yake imenibeba.
Yeah, okay. Okay.
Yani kuna mahali huduma yake imenisaidia. Nyimbo zake za ibada zimenisaidia.
Nyimbo zake zile. Okay.
Na kuna sehemu ambayo mimi nimemuona Boaz, nimekutana naye hata kwenye huduma, mtumishi wa Mungu, ambao nimealikwa naye.
Okay.
I honor the grace for sure.
That
Nimeona ministration anazofanya, namna mtumishi wa Mungu alivyo, yani yuko pure, anamtumikia Mungu kweli. And I love the man of God. So kwenye kauli aliyoiongea ya mstari mwembamba, ni kweli kuna mstari mwembamba, na mimi nakazia.
mwembamba sana. Upo.
Uwe Biblia nasema muwe wajanja kama hua, lakini no, muwe wajanja kama nyoka na muwe wapole kama hua.
Sasa
Kuna mahali unatakiwa uwe mpole kama hua, especially yale maeneo ambayo una uhakika ni Roho Mtakatifu anakusukuma kwenda kuwa mpole.
Oh yeah.
Nimeongea nini sasa? Mimi nafunua wazi ulivyo, huo mstari mwembamba ulivyo.
Okay. Mwembamba ulivyo.
Unajua kabisa, yani unajua kuna kile kitu huku ndani Peter, unasikia kabisa hii hata kama nimealikwa, ila hii nilitakiwa kwenda. Yani umealikwa ndio, ila ndani yako unasikia hii nilitakiwa kwenda.
Alafu hamna hela. Alafu unapata siku hiyo ya concert. Bana mtumishi Peter Mshana uko wapi?
Kwa sababu kwamba linatokea
Kuna nani deal two deals at a time.
ndio huo mstari mwembamba sasa. Sasa neno mstari mwembamba inatokea kwamba
Unakatiwa tiketi ya kwenda Mwanza shahana, ya ndege kwenda na kurudi.
matukio yametokea kwa wakati mmoja. Kwa uende
Huko kuna milioni 6 huko, mtumishi wa Mungu.
kwa haraka haraka utafikiria kule mwanzo unatakiwa uende kwa sababu anakukatia tiketi ya ndege. Yaani kwa haraka haraka hata mimi likija hilo, kwani si unakuwa mkweli? Kwa haraka haraka nitawaza au Mwanza niende, wanakata tiketi ya ndege kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda uzito, kashikashi.
Kashikashi.
Kila mtu anapenda maisha mazuri. Hakuna, asikudanganye mwimbaji yoyote, asikudanganye wa nyimbo za Injili. Hakuna mwimbaji anayependa maisha magumu.
Waulize wote. Wote ndugu zangu tunaoimba, waulize. Hamna anayependa maisha magumu. Unajua kwa nini? Huduma tunaoifanya inahitaji tuwe comfortable sana ili tu deliver vitu kiroho. Tusikupelekee matatizo. Yaani siimbe pale nawaza matatizo. Mimi na impact bwana, nikiwa naimba na impact life of people. Sasa nimeimba pale siko sawa huko ndani, hautapokea chochote. Umeelewa? Fedha ni jawabu.
Yeah, sure thing.
Uchumi ni sehemu ya kuongeza thamani kwenye huu ufalme. So ndio maana tunaposema waimbaji tusiwachukulie kawaida, kweli tusiwachukulie, kuwachukulia kawaida ndo hii. Kama anasema hawana hela, kaka, sijasema mtu wa Mungu ambaye hana hela asipate huduma, no. Sio huduma zote mimi ninaenda wananipa hela.
Honestly speaking.
Honestly speaking. Kuna maeneo ninaenda hawanipi hela.
Okay.
Ila unajua nini? Kuna kitu wanafanya.
Kikubwa.
Nikisema kuna kitu wanafanya unanielewa.
Naelewa.
Hao watu hawana hela, lakini hao watu wao watu kuna kitu wanafanya. Hawa watu kuna kitu wanafanya. Hawa watu wamejiandaa kiroho. Ndio maana hata wewe Roho Mtakatifu anakuambia nenda. Kuna mahali unatakiwa uende ukatoe sadaka, sio wewe ukapewe hela.
Vizuri kabisa unaenda. Ukapewa hela, inabidi ukatoe sadaka.
Wewe ndio unaenda pale, unamaliza kuhudumu na unawaambia mnadaiwa nini? Nilipe.
Oh yeah.
Unaelewa? Maana yake huko sasa ni Mungu amekupeleka.
Okay.
Usijipeleke. Maana kuna mahali unajipeleka eti unajifanya uongozwe na Roho Mtakatifu.
Hapo ndo inabidi sasa uje kuongea na Roho Mtakatifu vizuri kabisa.
Yes, na usiwe, unajua ukitaka kuongea na Roho Mtakatifu, usiwe mtu wa haraka.
Okay. Sure.
Watu wanaowahi kujibu sana, yani chap chap tu amekujibu, nitakuwepo, tafanya hivyo chap chap. Mimi nina mashaka.
Inabidi kwanza ukae umuulize kwanza, uongee na Mungu vizuri.
Lazima nikupe siku mbili. Mtumishi umenialika. Tulia kwanza.
Okay.
Ngoja niombe. Kaombe, kakae chini, sikia maneno, Mungu atakupa majibu. Ama ni utapata tu, ujue unaenda au huendi. Mstari mwekundu unatokea kwa sababu huombi, unapata huduma huombi, unaenda tu unatokeza tu. Kwa iko hivyo.
Okay, sawa. Bana, mimi nakuonaga pia bado tuko stejini pale. Nakuonaga kabisa, nishakuja kwenye ibada kadhaa za kwa Osborn pale. Actually naonaga pia steps zinachezoga nyingi sana nini. Moja ya steps ambayo inatumika hivi sasa ni piano style. Kaka kaka kaka. Wa. Naionaga hiyo. Sasa bwana, Koi Mzungu kupitia Instagram yake amesema style ya mapiano, watu wanacheza style ya mapiano. Piano style is demonic. Ishara zake unavyocheza na nini ni style kama za kishetani. Sasa mshana anakuonaga na ukipigaga pale kuna ile kaka kaka kaka.
Aha.
Wa. Nikasema ehe ehe. Chu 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 chu.
Hivi.
Unavyocheza.
Mambo ya hivi.
Ya hivi sijui kwenda tuna. Sasa Koi Mzungu amesema leo bana, these things are demonic. Tusijidanganye sijui kila kitu, oh sijui kimeisha mbinguni sijui nini. Nikasema this is style, ama piano style tunaocheza makanisani, tuache. This thing is demonic. Kwako wewe, je, do you think the statement is correct? If yes, why? And if no, why?
Roho Mtakatifu nisaidie kujibu. Okay. Aha, mambo ya mapiano. Sasa mimi nitajibu kwenye ngoi hapa. Kwa sababu hata mimi ya mapiano nimecheza na napenda kucheza, ila ni view hivi.
Sana nakuonaga sana, yeah.
Ni view hivi.
Kwa mtazamo wako.
Yesu anaulizwa swali, naanzia kwenye neno, naanza kujibia kwenye neno alafu nitakuja kawaida.
Sawa mtumishi.
Anaulizwa swali, anaambiwa hivi, tuambie kama ni haki kulipa kodi kwa Kaisari. Alafu Yesu anawaambia, nionyesheni sarafu ya fedha. Wanamwonyesha sarafu.
Ya fedha.
Anawauliza watu, hii sarafu ina picha na nembo ya nani? Watu wanamjibu swali, wanamwambia sarafu ina picha ya nani? Ya Kaisari.
Ya Kaisari.
Yesu anawaambia hivi, basi ya Kaisari mpeni Kaisari. Ya Mungu mpeni Mungu.
Mpeni Mungu.
Mimi najibu hivi kwa kauli ya Koi, ya Kaisari, kama mapiano ni ya Kaisari, apewe Kaisari.
vinavyomstahili.
Sawa.
Kama ni huku kwa Mungu, subiri nimalizie.
Fine, it's okay.
Amapiano inamzungumzia Kristo. Apewe Kristo amapiano zinazomstahili.
Sasa yeye azungumzie.
Kwa sababu jambo lolote tunalolifanya kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina. Sasa yeye Sawa, sawa.
Na anamalizia kujibu. Jambo lolote tunalolifanya kwenye uwepo wa Mungu. Yaani hili swali nalijibu open kabisa, clear. Jambo lolote tunalolifanya kwenye uwepo wa Mungu. Mimi nakwambia hivi, hata kama ulikuwa hauko serious, Mungu analichukua.
Oh, yeah.
Analiweka. Litakuwa kwenye hesabu zake. Umenielewa hapo watu wa Mungu?
Okay.
Kama linakuwa kwenye hesabu zake. Kama nilikuwa ninacheza, view yangu ya kucheza huku kwenye kichwa changu huku, lengo langu lilikuwa ni kumtukuza Mungu. Naimba huu wimbo wa amapiano. Lengo langu ni kumsifu Mungu, nacheza amapiano. Wastahili wewe Bwana. Lengo langu ni kumtukuza nani?
Mungu.
Mwili wangu hauwezi kunizuia nifanye nini nisifanye, si ndio? Daudi anacheza nguo zinamwanguka.
Unatafuta support nje ya kamera?
Yani nimejikuta kama vile naongea na watu wengi, yani nahisi kama watu wote wananiona.
Sawa. Okay, sawa, hamna shida. Wanakusikiliza wote, okay.
Yani, Daudi anacheza nguo zinamwanguka. Oya, usiniambie ule mziki aliokuwa anacheza Daudi ni wa Zuku. Usiniambie hivyo. Labda kama kuna Biblia yako imeandika ule mchezo, ule mziki ni wa Zuku.
Oh, yeah, sure.
Sababu issue ni ya mapiano. Hata miziki mingine. Kwani sebene inakuwaje? Wale wanaokata viuno. Ngoja nirudi. Zile za Agape, subiri.
Unaanza kuwataja kina Victor Maestro sasa.
Wakina Victor Maestro.
Kina Victor Kakoma.
Mambo ya hivi.
Kina Dani wale.
Unaona kabisa mtu anayarudi. Si unaelewa hivi? Unaelewa vizuri? Sikiliza nikwambie kitu. Wale watu wanamfanyia Mungu wao ibada.
Okay.
Utaniambia sebene zote, sababu mziki wa sebene si unapigwa kanisani? Haupigwi mtaani?
Unapigwa.
Haupigwi ba?
Unapigwa.
Utaniambia sebene ni dhambi ya kanisani?
Sasa wanasema mziki wa pia
My God is good. Ding, ding, ding. Bang, bang.
Sawa.
Ni dhambi.
Wanasema mziki wa piano lakini umeanzia yani ujue umeanzia duni ani kwa piano zilianza South Africa actually. Sawa, ni mziki ambao umetokea kule South Africa na nini. Umeanzia duniani ila sisi tumeuingiza kanisani.
Okay, issue hapa, ngoja nikusaidie Peter.
Naam.
Issue sio kwamba ni dhambi au sio dhambi. Kauli yake anasemaje?
Kauli ya nani?
Ya Koi.
Anasema kwamba ni demonic, zile styles ziko demonic.
Amesema ni Demonic.
Demonic.
Okay, kwa maana ya kwamba kuna view anayo tayari.
Sure.
Kwenye akili yake. Koi mzungu. Ana view yake. Yaani amesha display. Mpaka anasema kucheza hizo amapiano za hivyo ni demonic. Kuna kitu kwenye akili yake kimemuingia. Mke mkijua. Sababu adui, nazungumza na Koi na watu wengine ambao labda wameongea hiyo kauli, maana inawezekana Koi Na Koi, yes.
Bwana Koi sasa. Wana mawazo sawa na Koi. Sawa.
Kuna kitu kimemuingia labda Koi kwenye akili yake. Mpaka akasema kucheza kanisani. Inawezekana yeye alikuwa kanisani. Akaona mtu ambaye labda amekuwa possessed, akawa anacheza. La vizuri.
Okay.
Kwa sababu huwezi kusema kitu ambacho hujaona na hakija kutokea. Kila unachoongea umekiona kimekutokea wewe, ndio maana umekidisplay. Muziki unaopigwa sasa hivi ulimwenguni kote kwenye engo yetu ya gospel, watu wameimprove bro. Alafu Mungu huyo anapanda viwango siku hadi siku. Ngoja nikusaidie kitu.
Okay.
Kuna siku Mungu atapanda viwango, watu watahisi ni shetani. Kwa sababu watu wameshamview shetani, wamesha view demonic.
Picha fulani hivi inakutisha.
Yani tumemview shetani kwenye engo fulani, yani kwamba sisi wa Mungu ndo hatuna uhuru wa Alright, labda niweke hivi sasa.
Hatuna.
Hatuna uhuru wa kumtumikia Mungu wetu na kila tulicho nacho. No, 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 no. It's not like that. Kumtumikia Mungu bro, hakuna mipaka. Kama unasikia oya. Kama unasikia yani nitaruka hapa, baada ya hapa nitaliruka moja zito.
Tutapiga moja pa piano tukimaliza interview, usijali. Tutapiga piano hapa.
Nitamtukuza Mungu, nitamchezea Mungu wangu, nitamsifu.
Oh yeah.
Alafu sasa mimi kwangu it is a worship, it is a ritual. Kucheza kwangu mimi ni ritual. Sichezi tu kwa sababu mimi sijui kucheza wewe. Unajua mimi sijui kucheza. Ila sijui kucheza.
Anakunaga pale, mnakaga
Ila ukiniona nacheza namaanisha
mstari wa kwanza kama, lakini uko mstari wa pili hivi nyuma.
Yani nacheza najitahidi. Ila nakwambia ukweli ningepewa mimi kucheza. Wanao dance mbona wa dance?
Unazungumzia mimi sasa, najua kucheza.
Yani wewe unayarudi.
Sheikh, ushawahi kuniona shekhe?
Unayarudi.
Na balaa vibaya mno.
Yani ningemchezea Mungu wangu, ningemwimbia nyimbo za yani hivi ninavyoimba. Kuna wakati naimba nahisi kama sitoi sauti. Kuna mtu aliniambia leo koo litaanguka mshana, nikamwambia hapa nahisi kama sijatoa sauti bado hamjasikia. Yani kuna namna nampenda Mungu yani
Kuna namna hivi unexplainable.
I wish kila mtu yani aone nacho, si unaniona nachosema. Narudi kwenye kauli hiyo kauli. Wakati unasema ni wakati Koi anasema ni demonic, maana yake inawezekana kwenye akili yake tayari kuna kitu ameview.
Ni demonic. Oh yeah.
Ana mawazo mengine tofauti ambayo yamemfanya aseme ni demonic.
Oh yeah.
Do you understand? Ni sasa kuna mtu mmoja aliniuliza swali, kunywa pombe ni dhambi sio dhambi? Nikamwambia wewe unataka kunywa pombe wewe. Nilimjibu hapo hapo. Nikamwambia wewe unataka kunywa pombe. Umeelewa nilichokisema? Nikamwambia wewe exactly unataka kunywa pombe kwa sababu huwezi kuniambia ni dhambi au sio dhambi. Maana yake wewe tayari my view pombe kwenye akili yako kwamba ni kinywaji ambacho ni fresh unaweza kunywa.
Unaweza ukanywa fresh. Kwa kweli lakini anyways tuzungumze kwa mzungu, okay?
Mimi kwangu kucheza amapiano kanisani, mimi kwangu haijawahi kuwa demonic na haitakuwa demonic kama amapiano inamtukuza Mungu.
Nataka
Mimi amapiano za kumsifu Mungu zile za Neema Gospel naruka sana zile. Zile za nani, za
Magumu umepitia ni temporary.
temporary
Shida unazopitia ni temporary.
temporary. Oh, unasikia yani magumu unayopitia maneno okay. I love this, I love my pastor. Hapa sasa ninapomuelewa pastor wangu. Maneno gani kwenye hiyo amapiano yanazungumzwa wakati mtu anacheza hiyo style? Maneno gani Mungu anaambiwa?
Okay.
Okay, Mungu wako muda huo anapewa sifa zipi? Wale watu uishi kuona watu wanaocheza ngoma za asili wewe? Wewe, mimi nimeenda, mimi nimehudhuria, nimewahi kuona. Umeona watu wanachokifanya kwenye miungu wewe? Watu wanafanya vitu vya ajabu bro. Watu wanajikata, damu zinatoka.
Okay. Nataka tumsikie nani hapo.
All right.
Sikia, mnaocheza mapiano kanisani mnazingua, hamna lolote. Yaani kuna vitu kwenye mapiano vinafanyika, unaona kabisa these are demonic. Hivi ni vitu vya kishetani, vya kiibilisi, alafu mnataka kutuonesha kwamba eti mziki wowote ni ulianzia kwa Mungu, alafu binadamu ndo akakopi. Wewe kwa Mungu ushaona wanacheza hivyo eh?
Sikia maneno hayo.
Wapi? Mungu yupi? Yaani everything is demonic, possessed. Yaani unaonekana kabisa, alafu ndo mnataka kutuonesha kwamba ni Christians, let's don't judge each other. We are not judging. We are just being realistic. It's demonic.
Bana, hayo ndio maneno ya Coy Mzungu.
Sasa umemsikia, is just being realistic. All right? Yeye ni view yake.
Yeah, sure.
Ndio maana nimerudi kusema hivi. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Okay.
Yeye ameona ni demonic. Maana yake kwake inahesabiwa kuwa demonic. Ila kwangu mimi niliyokuwa kiumbe kipya. Biblia inasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Paulo anasema kwa kuwa mwilini mwangu nimezichukua chapa. Alright. Huu mwili kama umechukua chapa za Kristo, uwe na uhakika chochote nitakachokifanya kina display Kristo.
Oh yeah.
Na ndio maana huwezi kunikuta mimi naruka Goma Club. Huwezi kunikuta mimi naruka Amapiano Club. Huwezi kunikuta mimi naruka amapiano za kidunia. Huwezi kunikuta mimi na usikiliza muziki. Bro, mimi mwanangu, mimi bro sisikilizi hata Bongo Flava. Mimi siwezi kuwa muongo, siwezi kuwa mnafiki.
Usikilize kabisa.
Naongea ukweli, mimi sisikilizi. Sina hiyo time kwanza.
Yeah.
I don't have that time. You know what? Because I value what God gave me. Nawasikiliza waimbaji wa gospel, nawasikiliza ndugu zangu sana. Mimi ni wa huku. Mimi nimeokoka. Right?
Yeah, sure thing.
Namtukuza Mungu.
Kweli kweli.
Alafu ngoja nikusaidie kitu. Kuna mtu kwa amapiano bro ameokoka. Do you know that?
Yeah, sure.
Simpingi. Sema nampinga labda Koi, nimemcrush Koi sana.
Ah, sasa hapo sasa you have to stand on your side.
I'm stand on my side,
Kwa maneno hayo, that means you are Unaipinga view yake.
Kwa view yake. Ndio maana nimesema mimi na yeye tuna view tofauti.
That means unaipinga view yake.
Mimi na Koi tume view tofauti. Yeye ameview kwamba ni demonic watu kucheza mapiano. Sasa inategemea watu wanachezea wapi na wanachezaje na wanamchezea nani na wanamtukuza nani. Ila kama mtu anafanya kwa Mungu, basi mimi nasema naongeze kwa speed. Kama kweli Roho Mtakatifu anakuinfluence kufanya, do it. Lakini kama kweli hauoni influence inatokea kwa Mungu, usifanye, sababu kitu ambacho wewe hakikusumbui anakifanya mwingine, wewe kisikusumbue. Kikianza kukusumbua wewe, Wewe na wewe una shida.
Tatizo hilo. Right, sawa. Mshana, tumalizie hivi, ni wimbo gani ambao ni wa zamani unatamani ipo siku ingie studio urudie?
Wa zamani?
Yeah.
Nikiingia studio nirudie? Okay, sasa katika nyimbo za kurudia
Mmoja tu, mmoja, mmoja.
Kuna wimbo amefanya, nampenda sana marehemu Sedekia.
Sedekia. Wimbo gani?
Napenda sana huu wimbo. Napenda sana wimbo wa Manukato.
Manukato.
Yes. Nimeshaufanya lakini I wish niufanye tena.
Manukato ushaufanya, Vision inapatikana YouTube bila shaka.
Yes, ukiangalia YouTube yangu na version ambayo nilishofanya, lakini I wish kufanya tena. Nampenda sana marehemu.
Kwa nini ni Manukato pekee ndo umepata chance ya wewe kutamani kurudia huo wimbo?
Ni Manukato kwa sababu wakati nakuwa mimi kwenye uimbaji na muziki, wimbo ule wakati nausikia kipindi hicho, Ndo wimbo ulikuwa unaniingiza rohoni na kunipoteza.
Back on the days.
Yaani mimi nilianza kupotea kwenye ule wimbo.
Wimbo wa Fanuel, marehemu Fanuel Sedekia.
Yes, Manuel Fanuel Sedekia.
Okay, kwa hiyo can you give us a little bit of the song?
Yeah.
Karibu sana.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, oh Bwana niziimbe, oh sifa zako, ah, umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe, oh wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike oh kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh Bwana wewe uketie juu ya vyote, oh, sifa hizi zifike, oh pako, wimbo huu ukawe manukato.
Ya vyote, kitini
I love that, the last verse nasema wewe ni iko bae ni niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kuishibisha roho yangu, badala ya kukuabudu, badala ya kukuabudu Yesu, wewe uketie
juu
ya sifa hizi zifike, oh
vyote, kitini pako, wimbo huu ukawe Manukato.
Hallelujah.
Wow.
Bana, it's a really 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 good song. Wimbo fulani umepoa sana.
Thank you. Amen.
Yes bana, project mpya kwa kweli ushaitoa.
Amen.
Yeah, watu wanaweza kuipataje hivi sasa na a bit about Push Ibada imekaje, tumalizie kabisa.
Alright. Project ya Yesu Amefanya inapatikana kwenye YouTube yangu ya Minister Peter Mshana.
Oh yeah.
Kama mtu haja subscribe anaweza kuwa wa kwanza. The testimony song, the song ambayo you listen and you get a testimony, unausikiliza na unapata ushuhuda ndani yake.
Okay. Yeah. Yeah.
Mungu ametupa neema ya kufanya kwa kadiri ya yale mambo ambayo ameyafanya kwenye maisha yetu. Lakini pia kwa habari ya Push Ibada, umeona Iringa tuna Covenant of Worship.
Yeah, nimeona ipo pale.
Yes, we very hivi karibuni na more details to come. Watu wameshaanza kuona matangazo yameanza, nitatoa details zingine hivi karibuni.
Yeah, sure thing.
Lakini pia Push Ibada, Covenant ni sehemu ya Push Ibada. So tunakumbuka last time tulisema Dar es Salaam we are looking for the day and date ambayo Mungu atatupa kufanya.
Itakuwa mwaka huu huu au itakuwa next year Mungu akitupa uzima.
No. Actually haiwezi kuwa mwaka huu, sababu this year we are going Iringa, tukimaliza Iringa then to come back Dar es Salaam, alafu tuna Morogoro. Sababu Push Ibada itafanyika Dar es Salaam na Morogoro.
Okay. Okay.
So Morogoro I think watakuwa wa kwanza kwa mwaka unavyoanza wa 2025.
Kwa unaenda Iringa then unarudi nyuma kidogo.
Yes, 25 watakuwa wa kwanza, alafu Morogoro, then Dar es Salaam.
Morogoro, Morogoro then DSM Dar es Salaam.
Baada ya Dar es Salaam we are going to Dodoma.
Dodoma.
Baada ya Dodoma mwakani we are going to Arusha.
Capital City. Oh yeah.
Baada ya Arusha I'm going to Mwanza.
Mwanza. Sumbawanga, Sumbawanga lini shekhe?
Hiyo ni mikoa mitatu. Mwanza, Sumbawanga bado, lakini I'm looking kule maeneo ambayo tayari Roho Mtakatifu ameanza kunipa view ya kwenda huko kupeleka ibada.
Okay.
Yes.
Okay. Yes bana, ni kukaribishe na nikushukuru sana wewe ambaye umekaa pamoja na sisi kutazama kipindi hiki chetu pendwa kabisa cha Kijiwe cha Gospel, and of course season 1 episode ya kwanza tumekuwa na vizuri kabisa na mtumishi wa Mungu Peter Mshana. Of course hope so umeenjoy. Sasa cha kufanya nini ukipata updates na story nzuri kama hizi, hakikisha kwamba unatufuatilia kwenye Instagram pages zetu Pazia TV, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ni Pazia TV, lakini Instagram pia unaweza ukatupata kama Kijiwe cha Gospel na TikTok unaweza ukatupata kwa majina hayo. My name is Peter Sawe. Special thanks kwa timu yangu. Nyuma ya kamera alikuwa director Msomali Kid, amehakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Na special thanks kwa kwamba umezidi kufuatilia. Till next time tutakwambia tutakuwa na nani. Chao and bye bye.
Thank you so much, man.
Thank you so much, brother.
God bless you.
God bless you.
Amen.